Kase unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Natumai ya kwamba huwa unapenda kuona matunda katika kazi yako. Hilo ni jambo la maana sana. Hata Mungu wetu huwa anapenda kuona matunda katika kazi yake. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 8, tusome kifungu cha 4 hadi cha 8. Mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimjia, alisema kwa mfano, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miba, na miba ikamea pamoja nazo ikazisoga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea zikazaa 1 kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikilia na asikie. Pengine hujaelewa mfano huu na ungependa kufafanuliwa. Hebu tuendelee, tusome tu hapa katika Luka Mtakatifu mlango wa 8 kifungu cha 11 hadi cha 15. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitega. Na zilizoanguka penye miba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husogwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba mpanzi alipokuwa akiendelea na kazi yake, kunazo mbegu ambazo zilianguka karibu na njia. Hizo mbegu zikakanyagwa na ndege wa angani wakazila. Na neno limefafanua na kusema ya kwamba hao ni watu ambao wanasikia neno la Mungu, lakini Ibilisi huja akaliondoa hilo neno mioyoni mwao. Unapolisikia neno la Mungu, usimruhusu Ibilisi aje na kuliondoa. Neno la Mungu linaendelea na kutuambia kuhusu mbegu ambazo zilianguka penye mwamba. Linatuambia ya kwamba hizo zilikauka kwa kukosa rutuba. Tunafafanuliwa na kuambiwa ya kwamba hawa ni watu ambao hulipokea neno la Bwana, wakalipokea kwa furaha, lakini hawana mizizi. Majaribu yanapokuja hujitega. Mbegu zingine nazo zilianguka kati ya miba na miba ikazisoga. Na hawa ni watu wanaolisikia neno la Mungu, lakini husogwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Hawa watu wananikumbusha mzee ambaye tulikuwa tukimshuhudia, lakini kila mara tulipomwambia ampokee Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wake, alikuwa akisema tugojee kidogo. Tunamhubiria siku ingine, anasema gojeeni kidogo, Kuna jambo ninafanya, nikimaliza kufanya hilo jambo nitaokoka. Yaani tukawa tunamhubiria, tunagojea. Siku moja tukamuuliza, ni kitu gani hiki kinakuzuia kumpokea Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako? Tukaendelea tukamwambia ya kwamba tutaomba na hicho kitu kitaondolewa. Tulipomwambia hivyo, akatuambia, hapana, msiombe, msiombe, msiombe hata kidogo, msiombe kicho kitu kiondolewe. Hebu niwaambie ukweli, kuna biashara ninafanya na hiyo biashara ninajua si biashara nzuri, lakini nina watoto na hao watoto wanahitaji chakula, wanahitaji mavazi, ninawalipia karo, na hiyo biashara ndiyo inayonisaidia. Na waomba msiombe, msiombe hicho kitu kiondolewe, kwa sababu mkiomba hiyo biashara yangu itaanguka. Hebu tu nisiokoke leo, lakini nitajaribu nianzishe biashara ingine. Sasa nikianza kufanya hiyo biashara ingine, nitaokoka, nitampokea Bwana Yesu. Mzee akawa analisikia neno, lakini baada ya kulisikia anasogwa na shughuli na mali na anasa za maisha. Ni nini hicho ambacho kinakuzuia kuzaa matunda? Neno la Mungu linaendelea na katika kifungu cha 8 linanena kuhusu udongo mzuri. Hebu tusome. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa 1 kwa 100. Na linaendelea linatufafanulia, na katika kifungu cha 15 linasema, na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Hawa ni watu ambao wanapolisikia neno hulishika, hulishika neno la Mungu, na wanaendelea wanazaa matunda kwa kuvumilia. Matunda hayazaliwi kwa urahisi. Watu huwa wanakutana na changamoto, lakini wanavumilia. Yakobo katika kitabu cha Yakobo mlango wa 5 kifungu cha 7 na cha 8 anatupa mfano wa uvumilivu. Hebu tusome. Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hugoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Mkulima huvumilia, na kwa sababu ya kuvumilia shamba lake huzaa matunda. Anavumilia na anaona matunda ya kazi yake. Nawe mtoto wa Mungu unastahili kuwa huo udongo mzuri, uwe mtu wa kuvumilia. Unapolisikia neno la Mungu unalishika, na kwa kuvumilia unazaa matunda. Ili uweze kuzaa matunda, utavumilia mateso, utavumilia matusi, utakutana na wakati wa majaribu na utavumilia. Wakati mwingine utaenda kushuhudia wakati wa mvua, na wakati mwingine utastahimili baridi ukilisikiliza neno la Mungu. Kama utakuwa mtu wa kulisoma neno la Mungu, mtu wa kujifunza neno, mtu wa maombi, mtu ambaye atakuwa akihudhuria ushirika, na mtu ambaye atakuwa akiwashuhudia wengine ili waweze kumjua na kumpokea Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wao, unastahili kuwa mtu mvumilivu. Inakupasa kuvumilia ili uweze kuzaa matunda. Kunayo hadithi ya mama ambaye alisumbuliwa sana na mume wake. Huyo mama alikuwa na bwana ambaye alikuwa mlevi kila wakati. Ndoa ikawa na changamoto nyingi, lakini hata hivyo wakabarikiwa na watoto. Lakini mzee akaepuka majukumu yote na kumwachia mama.
Mama akafanya kazi, akaendelea kuwalea watoto wake na maisha yakawa magumu. Siku moja aliyasikiliza mahubiri, akalisikia neno la Mungu, akalishika na akaamua kumpokea Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mama akaokoka. Baada ya kuokoka, akawa anasoma neno la Mungu, anaenda kufunzwa neno na akawa mtu wa maombi. Siku moja alifundishwa kuhusu tunda la Roho. Aliyafurahia mafundisho na akasikia ya kwamba mojawapo ya tabia za tunda la Roho Mtakatifu ni uvumilivu. Mama akaamua ya kwamba atakuwa mvumilivu. Ndoa yake iliendelea kuwa na changamoto na kukawa na shida nyingi katika familia. Lakini mama akaendelea kuvumilia, akamvumilia mume wake. Mume akawa analewa, anatumia pesa vibaya, anamtesa, lakini mama akaendelea kuvumilia, akawa anamuombea na akawa anawafundisha watoto wake kumpenda baba yao. Watoto walimuangalia na walipoona vile alivyokuwa anawapenda, anawashughulikia na vile alivyokuwa akimpenda baba yao na hata kumheshimu, na wao pia waliamua kumfuata Mungu wake. Watoto wakamfuata mama yao, wakampenda, wakamheshimu, na pia wakampenda baba yao na wakamheshimu. Mzee alipoona vile mke wake alivyokuwa akimpenda na hata kumheshimu, na akaona vile alivyowafundisha watoto wake kumpenda na kumheshimu, aliwaza sana juu ya Mungu wa mke wake. Baada ya kuwaza sana, aliamua kuokoka. Mzee akampokea Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wake na akaokoka. Baada ya kuokoka, alitoa ushuhuda, na katika ushuhuda wake akasema, mimi kile kitu ambacho kimenihubiria ni uvumilivu wa mke wangu. Huyu mke wangu mnayemuona hapa, nimemtesa na nimemfanya mambo mabaya sana, lakini badala ya kulipiza kisasi, yeye aliamua kunipenda. Na kwa kweli huyu mke wangu amenipenda, amenipenda, ameniheshimu, na hata amewafundisha watoto wangu kunipenda jinsi nilivyo na hata kuniheshimu. Uvumilivu wa huyu mke wangu umenihubiria, na kwa sababu umenihubiria kabisa, mimi sasa nimeokoka, na mimi nitamfuata huyu Mungu wa mke wangu. Kwa sababu ya kulishika neno la Mungu na kuvumilia, mama akawahubiria watoto wake, akamhubiria mume wake, na wote wakaokoka, akawa amezaa matunda. Ni ombi langu ya kwamba wewe utakuwa udongo huo mzuri, ya kwamba utalishika neno la Mungu na kwa kuvumilia utazaa matunda. Na unapofanya hivyo, Bwana akubariki.